Nilikuwa nataka nikushauri kitu. Kwa sababu maisha haya kukaa tumeng'ang'aniana tu hapa ndani, hapana kiukweli. Hapa Tabora kuna kumbi za starehe nyingi sana. Mimi naona ukienda kule utapata mabwana wenye pesa, tutapata pesa. Sasa unashangaa nini? Hivi wewe unavyoona wale rafiki zako wanatembelea kwenye magari, wanasuka nywele nzuri, unafikiri wanahudumiwa na wazazi wao? Hapana, wale wana mabwana wenye pesa. Ukienda kule mwanangu utapata mabwana. Hebu tazama. Tazama mwanangu jinsi tunavyohangaika. Nimekulea kwa tabu tangu babako alipofariki. Sasa ni wakati wako wewe wa kunifuta machozi mimi mama yako. Hebu nionee huruma mwanangu. Wewe ndio wa kuniokoa mimi. Tafadhali naomba kubali. Tutaishi maisha haya mabovu mpaka lini mwanangu? Mimi naomba fanya hivyo.
Lakini mama, kwa nini usinipe ushauri mzuri ambao unaweza ukanisaidia?
Kwa hiyo ushauri naokupa mimi mbaya.
Sasa mimi nitakwenda kule nitapata maradhi.
Wale wamepata maradhi. Mzazi haui we mtoto. Alokwambia mzazi anaua nani? Na kila kitu anachokushauri mzazi anakushauri kitu kizuri. Ukibembelezwa unanengeneka, si ndio? Sasa ninasema vipi? Umetaka utakwenda, utaki utakwenda. Hakuna mzazi anayemshauri mtoto wake mambo mabaya. Mimi nakushauri mambo mazuri tu. Na hili ni jambo zuri. Kuna mtu atalipinga hili? Pumbavu wewe. Utakwenda.
Hapana Sharon. Mamako anapaswa kufikiria. Sio kama mimi napenda kuwa katika hali hii. Tambua kuwa nakupenda sana na hakuna mwanamke anayempenda zaidi yako. Hasa leo mama anapokukataza wewe kuwa na mimi, atakuingiza katika vishawishi.
Hapana Arani, mimi nimekupenda wewe kwa moyo mmoja, hamna aliyonichagulia kukupenda wewe. Nipo tayari kukuvumilia katika hali yoyote ile, mpenzi wangu. Naomba unikumbuke utapopata, usije ukanisahau kwa wema niliyokufanyia.
Mimi siwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Siwezi kukusahau wewe. Kumbuka wewe ndio chaguo langu. Wewe ndio moyo wangu. Hakuna mwanamke mwingine yoyote ninayempenda zaidi yako. Na siwezi kufanya kitu kibaya chochote kwako. Na ninahitaji wewe ndio uje kuwa mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu. Pia ni mama wa familia yangu. Nakupenda sana Sharon.
Nakupenda pia mume wangu.
Wow, baba wow. Mwa. Hii baba, umekuja kweli? Mwa, mwa. Mwanangu, karibu sana.
Haya, asante. Asante.
Baba yangu.
Mama, mbona naona kila siku nikija mazingira hayabadiliki, kila siku mazingira yanazidi kuwa ya hali ya chini tu.
Baba ndio hivyo unavyoona. Unavyoona kaka yako ndio hivyo, ndio hata hashikiki haeleweki. Mimi ndio nimeshaamua tukae tu hivi hivi. Mwanangu. Alafu kwanza unanichanganya. Nimeshazoea kukuona likizo mwezi wa 6 wa 12. Mbona umewahi kuja vipi mwanangu?
Mama, wewe acha tu.
Umeshaanza matani yako. Utani wako wewe unanitania wewe utafikiri mie bibi yako. Basi twende ndani mwanangu tutayaongea. Unaona na uloa maba ulivyotuingilia. Lakini yote mipango ya Mungu mwanangu. Na nyumba zetu. Hali ya mchoko vipi?
Salama tu.
Vipi bwana mdogo?
Safi kaka, kwema.
Kwema. Nimeongea na mama lakini nikashangaa ujio wako ambao kwamba umekuja kabla ya likizo. Sijui kuna nini tena.
Ni kweli kaka. Shuleni kuna matatizo yametokea. Mfadhili ambaye alikuwa ananisomesha mimi ameingizwa katika sakata la madawa ya kulevya. Hivyo imelazimika mimi kurudi nyumbani kwa sababu yeye ameingia katika mikono ya sheria. Kwa hiyo huduma zimesitishwa mpaka pale watakapokuwa wameachiwa huru. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri ni wasaa mzuri kwenu nyie wazazi wangu, kaka na mama, kuona ni jinsi gani mnaweza mkajitahidi mimi nikarudi shuleni kuendelea na masomo yangu.
Mwanangu. Yaani unasema tu huna hata simanzi. Hiyo hela itoke wapi ya kupeleka huko shuleni? Hali hiyo tunahangaika.
Hata kikombe cha uji tunashindia kipande cha pela mwanangu.
Mama, kwa nini mnakuwa ni watu wa kukata tamaa? Haya maisha yapo na kila mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kutafuta. Hakuna mwanadamu aliyeumbiwa ziki tu. Eh? Fanyeni kazi, angalieni maisha ambayo tunaishi sasa hivi. Eh? Hii siri ya maisha ambayo tunayo sasa hivi, haya maisha ya ziki ambayo tunaishi sasa hivi, maisha ya ziki, tabu. Eh? Yaani kwa sababu ya nyie kukata tamaa. Laiti kama msingekuwa mnakata tamaa, maisha hivi pengine tungekuwa tumeshabadilisha. Mwenyezi Mungu amesema jisaidie nikusaidie. Kwa lazima tujikite katika utafutaji mama. Eh? Kaka, ombeni mni trust kwamba mimi ni lazima nirudi shuleni nisome. Lakini hapana kukata tamaa. Kwa nini mkate tamaa? Mwezi jua hatima ya maisha yangu mimi itakuwa ni nini. Pengine nikarudi shuleni mimi nikasoma, hatima ya maisha yangu ni kuja kubadilisha pengine mazingira haya tunayoishi.
Mama, tatizo la huyu bwana mdogo akili yake bado haijachangamka. Ndio maana yeye anachukulia vitu laini laini tu, analainisha tu, anajua kama hivyo unaweza kupita pita hapo kaipata ile hela, yeye akarudi shule. Yeye mwenyewe anaona kabisa maisha tunayoishi hapa. Sio kwamba sisi hatupendi wewe usome. Tunapenda sana usome. Lakini wewe mwenyewe unaelewa hali ya maisha yetu jinsi yalivyo sisi. Tunaishi maisha duni, maisha ya chini. Sasa nafikiri hela zote hizo sisi tutatoa wapi za kukurudisha wewe shule?
Kaka, mama, don't give up.
Umemuona sasa?
Sasa bado unatuchanganya akili hapo tu, jui mimi una
Namaanisha msikate tamaa.
Tuongelee Kiswahili. Kiswahili si unakijua lakini
Ndiyo, namaanisha msikate tamaa. Maisha bado, haya maisha bado. Sawa. Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamuumba yeye awe wa kuhangaika tu. Sawa, kila mwanadamu ameumbwa na akapangiwa riziki yake. Mimi naomba nikasome. Mama, naomba nikasome.
umeona vidole hivi? Hivi vidole havifanani. Na ndivyo binadamu tulivyo. Sawa? Kuna saizi ya kati, kuna huyu hapa na kuna hichi kikubwa. Wengine wadogo wadogo. Wote hatuwezi kuwa tuna maisha mazuri.
Sawa bwana, lakini mimi nilichokizungumza nafikiri mtakuwa mmenielewa. Bwana, mimi naombeni nirudi shule, lakini jitahidini. Samahani lakini kama nitakuwa nimewakwaza.
Yaani kuna wakati mama mimi mpaka nahisi kuchanganyikiwa kiukweli kabisa.
Usichanganyikiwe mwanangu. Yaani usichanganyikiwe kabisa, mimi nakwambia. Jipe moyo wewe mtoto wa kiume. Jipe moyo tu mwanangu, iko siku Mungu ataleta mwingine.
Mama, kuna mizigo mingine ni mizito, mzigo mkubwa, unabeba mzigo ni mzigo wa mwiba. Kila ujitahidipo lazima ukuchome ukuumize. Lakini mama, mbona unanibebesha mzigo mkubwa wa lawama ambao sio saizi yangu mama yangu, eh? Mimi 300,000 400,000 nazitoa wapi mama? Wewe mwenyewe unaona na shughuli yangu nayoifanya
Hiyo daladala kuingiza 500, utapata hela ya kumpeleka mwenzio shule.
lakini mama, daladala nayo elewa kwamba ni kazi kama kazi zingine mamangu. Sasa unavyosema kwamba daladala sio kazi, mimi nitafanya kazi gani ambayo unataka nifanye? Eh mama?
Mbona na matatizo? Tafuta kazi ya kueleweka upate pesa mwenzio aende shule. Na huyo ndio tunamtegemea aje tukwamue katika maisha yetu. Tutakaa hivi mpaka mwaka gani? Hiyo daladala yako itatufikisha?
Tambua kila mtu ana kazi yake mamangu. Mbona daladala wako wengi tu na wanaendesha maisha yao mama? Utakuwa umedharau kazi yangu lakini sio vizuri hivyo mama.
Kwa hiyo unafuata katiba ya wenzio jinsi wanavyopiga daladala na wewe endelee na kazi hiyo hiyo. Sasa nasema hivi, utafute pesa ya kumpeleka mwenzio shule, hapo ndo tutaelewana. Leo ukae sema kwamba 500, 500 kitu gani? Shenzi mkubwa wewe.
Mama, mama.
Toto gani wewe?
Mama naye ananipa majukumu mazito. Sasa mimi 300,000 400,000 jamaa mimi nazitoa wapi?
Shemeji, mbona unanipita jamani? Shemeji yangu, shemeji yangu wa ukwe, ala ni huyo. Hey. Naona tu unazidi kunawiri. Mambo super, mambo babu kubwa. Hey, hey. Za siku.
Hivi wewe Sada, shemeji yako nani? Shemeji yako nani nakuuliza? Eh? Wewe mbona mnafiki sana wewe? Wewe ni wakupeleka maneno ya kinafiki kwa mwanamke wangu? Eh? Mapenzi yangu mimi na Sharon wewe yanakuhusu nini? Nakuuliza yanakuhusu nini? Au unanitaka wewe?
We, koma. Koma babu, tena nilikuwa nasubiri umalize. Naona humalizi. Kwanza yani hata macho yangu kwa kipi hasa ambacho kitanifanya nikikuangalia wewe kinitakache haya macho nikupende mtu kama wewe? Kwa kipi hasa? Mjalana mkubwa wewe, hata kwenu unahisi umeshindikana. Nyo, mtu mwenyewe una nyota ya miogo kupendwa na wanafunzi. Unaanza kupendwa na mtu kama mimi? Unajivunia magamba uonekane mjanja eh? Kwanza ungeniingia kwenye moyo wangu jinsi ninavyokuchukia wewe, ninavyokuchukia. Sikupendi. Wewe kwa na Sharon unamchakaza tu mtoto wa watu, huna haya eh? Huna haya wewe. Yaani sikia tena nikwambie kitu kingine. Unaiona hii sura?
Ukikutana nayo sehemu yoyote, ona kama umeona jela au kituo cha polisi miaka 30 gerezani. Kinuka mkojo mkubwa wewe.
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia
Sikia nikwambie wewe Sada. Mapenzi yangu mimi na Sharon huwezi kutuachanisha hata siku moja. Umesikia wewe? Hata mbwa koko huwa anabweka kwao.
kwenda zako wewe, una nini wewe? Mtu hueleweki kijana, hueleweki kizee. Upo upo tu kisonobe uso wa kobe. Kazi ya bwana Sharon wewe. Na bado hapa ndo naanza, utalala wima mwaka huu. Mshenzi mmoja ukaisha niharibia na siku.
Shahidi, kuna issue nataka tuongee. Unajua kuna issue inaendelea hapa maskani hapa, mimi sijaielewa. Umeelewa? Huyu mshikaji huyu nani Alani? Au nyewe mnamuelewa wanangu?
Da, isemi yani kiukweli ala ni simuelewi kabisa. Yani mishe zake simuelewi yani da.
Mimi simuelewi totally kabisa. Sababu gani? Mshikaji yupo tu hapa hapo, yani hajipendi, mshikaji muda wote yuko lafu, hapa misendo imekatika katika. Yani mshikaji hapo, yani yeye amekazania kubeba chuma. Sasa hayo maisha ndugu yangu.
Chazi. Kumbuka mwanangu, katika maisha kuna mbele na nyuma. Ushaelewa? Leo kwako, kesho kwake.
Yaani wewe jamaa mimi nilikuwa nakukubali kinoma.
Mwangalie mshikaji naye anamtetea.
Yaani unakubali ujinga kama ule? Jamaa ni yule, yani kazi kumsifia demu wake tu.
Twende kwenye ukweli tu Magedula, sikiliza nikwambie. Wewe mtoto wa kiume sawa? Uwezo ukakaa lafu kama vile mshikaji alivyo. Au kwamba wewe unapokea mshahara wa mamilioni, sio?
Au anafanana na nani hapa kati yetu?
Sio hivyo bwana, wote tunadunduliza maisha lakini mshikaji hajipendi. Atuwekane sawa, labda kama mimi na msnitch nionekane kwamba mimi ni snitch.
Nikwambie, yule mshikaji wetu tunapokaa hapa tunamponda sio fresh.
Niambie. Sasa sikiliza. Sio hatumpondi. Si hatumpondi. Umeelewa? Sisi hatumpondi. Sisi tunachofanya hapa ni kumrekebisha.
Tuna sisi lazima tuongee.
Sababu sikiliza sasa, niwape mchongo wa juzi. Majuzi kati hapa mshikaji amekuja geto. Umeona? Amekuja geto, oh sijui oh mwanangu Chaze mimi nimekwama, nitoe hela. Nikampa 20,000. Mwanangu hiyo hela mpaka kesho napiga nayo picha mwanangu. Sasa huo usela huo.
Hiyo imekula kwako.
Katika maisha yake yule unategemea hata kurudishia 20,000?
Kwamba mimi ni chume, yeye akatumie uongo.
Lakini hali yake tunaiona.
Si ndio unapotetea manake kwamba mimi ni chume.
Huyu jamaa wewe sijui upoje jamaa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unakubali jamaa achukue hela ya jamaa asirudishe.
Katika maisha kuna mabadiliko. Leo kwetu, kesho kwake.
Ala. Huyu jamaa na hapa hivi Ala anaweza kufanikiwa maisha. Akifanikiwa mimi naama nchi. Naenda Somalia kula nyasi kwa njia kule.
Wewe utafanikaje ufanye kazi?
Yaani muda wote tu akikaa ni kusifia tu mademu.
Wewe yani mademu.
Tuwe kama washikaji sasa unajua. Tukaendelea kukaribisha hivi vitu hapa maskani hapa. Wazee wote huu mtaa wote wazee wanajua hii ni maskani ya watu wastaarabu.
Tuona wajinga. Tuona wajinga.
Watu tunaojipenda, watu tunaochakalika katika maisha sawa. Huyu mshikaji ni kumtenga. Yaani huyu ni kumtenga.
Yaani ni hivi, yani wewe umechelewa kuongea, wewe swala umechelewa kuongea, mimi usiku tu nimefikiria jamaa tuachane naye. Kwanza hatufai.
Acha kutetea ujinga mwanangu Magedula. Huyu jamani wa kumtenga hapa maskani hatufai. Mimi sioni faida yoyote hata hapa maskani. Hasa kama mtu kama hivyo unampa hela, alafu mwisho wa siku anatokomea nayo, wewe unategemea nini?
Kumbukeni washikaji, haya maisha.
Au sikiliza mwanangu, si mwanao sana, nitoe 20,000 mimi. Mshikaji anaweza kafanikiwa nitoe ile 20,000.
Jamaa kafanikiwa.
Mshikaji kwa mbona mjanja kumbe naye changamoto vile vile.
Utafanikiwa lini? Alafu kumbe naye ndo wale.
Mbona umekuja hivyo? Kuna nini?
Bwana mimi hata sielewi bana. Mimi huko nimetoka huko mitaani, mimi nahangaika naenda kuangalia uwezekano wowote wa kuweza labda mimi nikarudi shuleni, lakini hakuna. Lakini mama, kwa nini wewe unashindwa hata kuna nini kujiongeza kwa wenzako? Mbona wenzako wanajiunga kwenye vikoba?
Wewe. Yaani umeshakuwa jasiri wa kunifundisha mimi maisha ati? Unanipangia mambo ya mikoba mikoba au mambo ya mikoba uone watu wanafilisika.
Sio mkoba mama, vikoba.
Sasa hivyo vikoba nitajijua wapi mimi? Mimi najua ni mikoba wanafilisika, watu wanarudia maisha yale yale.
Alafu mama, kufilisika ni mtu mwenyewe. Yaani mtu anafilisika kwa sababu anashindwa kuifanyia kazi ile pesa ambayo amepewa kule. Vikoba vinawasaidia watu. Naona kina mama wengi mbona wamejiunga kwenye vikoba na wanawasomesha watoto wao. Wanajiunga kwenye magrupu mbalimbali ya kina mama, lakini wanaendeleza maisha yao. Mama, nao ungefanya hivyo pengine mimi ningeweza hata kurudi shuleni.
Sasa nasema hivi, usinifundishe maisha. We, shika adabu yako. Tena ushike adabu yako na adabu ikushike. Unanipa mbinu mimi ya maisha? Shenzi mkubwa wewe.
Oh shit.
Hii ya nini?
Si ulisema mama una shida na hela.
Shilingi 3,000. Mimi niliomba shilingi 10,000 nikimaanisha kwamba nilipe kodi ya nyumba pamoja na maji. Sasa shilingi 3,000 ya nini?
Lakini mama, si unaona hali ni ngumu.
Hali ngumu baba yako huyo wewe. Kwa nini unamtetea sana yule mwanaume? Amekupa nini? Amekuloga? Eh? Hivi kweli kweli mtu kabisa mwanaume kabisa uliokamilika una akili timamu, unamuhonga si mchumba wake, sijui demu wake shilingi 3000. Alafu naye anajiita eti mwanaume natafuta mchumba shilingi 3000.
Ndiye
Naanzaje kumvumilia? Nimvumilie mtoto wangu mimi yule? Nimemzaa mimi yule. Naomba mwambie nataka pesa. We mtoto wewe. Kili kweli wewe. Unaniambia mambo hayawani mimi naanzaje kumvumilia? Mimi nahisi nilibadilishiwa kitete. Sio kabisa, ni uendani kabisa na mimi. Mimi enzi zangu sikuwa na hongo shilingi 3000. Haya mpelekee, kamwambie nataka 10,000 haraka nenda.
Mama amepokea hela.
amekataa.
Amekataa.
Kama unavyomjua mamangu, kaniambia maneno makali sana.
Mama si alikuwa anataka shilingi 10,000. Basi chukua hela kaa nayo. Mimi nikazunguke zunguke nitakachokipata tutakuja kuongezea. Maana kiukweli hata nyumbani mimi sijapeleka hata shilingi 10 yani. Hela yote ndio hii nimeleta huku. Naomba tu uchukue uhifadhi hii hela. Ngoja mimi niende kijiweni, sawa?
Haya mimi ndo naenda shoga.
Mama Sharon. Oh. Kweli vya kuwazima vinastiri. Ulipopendeza sasa. Ila Mama Sharon, vitu vya kawaida kama hivyo kweli nyumbani kwako unakosa wanja 500 500 sijui makeup 10,000 20,000 lipstick hizo mamangu kweli unakosa? Ukicheki na una mtoto mzuri kama yule Sharon unakosa kuweka vitu vya kawaida kama hivyo?
Kondo unanadi, si ndio? Eh? Unanadi kwa hivi vipoda vyako hivi vya shilingi 1500, ili dira lako la shilingi 6000 hili ndio uninadi mimi mtaa mzima ujue kama nimeazima, si ndio?
Amna mamangu, aka mimi sina hata maana hiyo. Mimi maana yangu ni kwamba hivi mamangu wewe unacheki kama hivi. Umekuja sipo siku hiyo. Alafu na ndo una shughuli ya maana haya. Unafanya nini?
Huna lolote Sada, mimi nakujua wewe Sada una roho mbaya. Sada una roho mbaya kama Sada kwenda kumtafutia mwanangu mimi yule dereva baskeli, maskini ya Mungu ananuka jesho, ananuka shombo, mwanangu kamzeesha, mwanangu haeleweki. Sada una roho mbaya mtoto wewe.
Wangu. Mimi huyu?
Kumbe nani?
Hivi ninavyochukia maskini kiasi hichi kweli mimi wa kumtafutia Sharon mtu kama yule simpendi yule mkaka ninavyomchukia mamangu. Hayo maneno kwanza akakujaza nani?
Huna lolote Sada, usinichimbe. Usinichimbe mwanangu. Sada wanaume wenye pesa wote mjini unawamiliki wewe.
Kweli?
Sada magari wewe. Mwanangu kwenda kumtafutia yule.
Haswa.
Yule mbwa kachoka yule.
Yaani mama simpendi. Kwanza mamangu nanjua mimi mtaa mzima najulikana. Mimi ndo mchukua mabwana za watu. Mimi ndo mdangaji maarufu. Hivi ungesikia kama mwanao namdangisha mimi? Nikaogopa ile kuchambwa huo mdomo.
Na lolote leo tu mbaya. Haya basi mtafutie sasa huyo mwanangu. Mtafutie naye mwanaume mwenye pesa. Ni hata kuchamba gari limekuja pale, pesa naletewa nini, heka heka nini, madira kama haya mimi siazimi tena.
Tena hamna kwa kweli.
Anakuchamba nani?
Kama hilo tu. Umenikabidhi bucha ntama mpaka mizani. Haina haja niachie.
Wewe tena? Wela!
Halo.
Gari la maana sio yule.
Hai.
Hapo ndo napokupendea mwanangu.
Yaani acha kabisa kama umenikabidhi mama. Hilo niachie mimi.
Kweli.
Sharon ni mtu mdogo sana.
Sasa mwanangu fanya mambo.
Hawezi kunibu.
Mwanangu apate pesa, aniletee mko mwenye pesa, mwenye magari, mwenye hadhi.
Haina shida. Hilo.
Sada usiongeze jambo, mimi ninakwenda.
Haya. Amna, nakaa kimya.
Sitaki mdomo Sada, nakujua mtoto.
Kazi subiri, subiri matokeo ya mtihani. Haina shida.